Kuiba na sitaiba. Especially sitaibia wananchi wa Tanzania wala serikali yangu. Sio mwizi, sijawahi kuiba na sitaiba. Sawa? Kwenye nani, mimi niwaambie tu siri moja ndogo sana. Mwaka ile miaka iliyopita ile ya nyuma, mimi nilichukua 4.2 billion. Akaunti zangu zilifungwa zote mheshimiwa, tarehe 23 Disemba 2022. Nimerudishiwa zote na huyu mama. Zote. Within 2 weeks nililalamika, within 2 weeks nimerudishiwa zote. Nimemkosa hata mahali pa kumwambia asante. Zote. Why? It's because it is union. Kwa hiyo sisi wafanya biashara, mkifanya biashara yenu union, hamwezi mkaonewa. Tutasimama pamoja. Na mimi kama bado ni chairman wenu wa tatu, ndio sababu tukasema chukua majina yote, niambie watu wangu ambao walipi. Mimi najua jinsi ya kuwakaba. Mbona TRA tunafanya nao kazi ofisini, Mheshimiwa Makonda Paul? TRA kabisa, hawa TRA Mama Eva anakuja ofisi ya tatu. Si wanaogopa kwenda TRA? Njooni basi tukafanya hata mmelia. I don't care as far as we follow the law we pay. No problem. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, nakuomba kwenye ile uwenyekiti, sitaki, sio sitaki, napenda kufanya kazi kusaidia serikali, lakini sio sawa. Lakini TATO kama TATO tuko pamoja na tunakuomba utuongezee watu wa serikali, mtu wa TAKUKURU. Tunataka kuichimbua hii kitu mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, hii ndio ilivyo, na nakuomba kwa heshima tu niondoke nisiwe chairman wa hicho kikao. Nakuomba. Chairman atakuwa TATO, sasa nitakuwa mimi ama nitakuwa nani? Kwa sababu sisi tunataka kujenga. Sasa tunataka mtu wa pembeni atusikilize kati ya halmashauri na sisi. Na anajitolea, na watu wangu wanajitolea. Mtu ambaye halipi kodi kule TATO asikanyage. Hatumtaki. Hatutaki ulalamike huku hujalipa. Lipa alafu lalamika. Alafu tukilalamika tulalamike wote, si huyo hapa mkuu, tuje kwake, tutamuita. Hata Jumapili tutamfuata kwamba bana tunaonewa hapa. Mlete huyo mtu wa mahesabu, mlete wa TRA, mlete tuongee kwamba ni nini anataka. Na mimi pesa zangu 4.2 bilioni nilirudishiwa, zilikuwa zilivyochukuliwa ziliandikwa miscellaneous. Kwenye account ya serikali miscellaneous imetoka wapi? But anyway, Mungu asaidie tu, imeisha, imeisha. It's irrelevant. Miscellaneous imetokea wapi? Na kushukuru kwanza kwa kunipa muda wa kuongea, kwa sababu sistahili, lakini umenipa muda mzuri na kushukuru. Roho yangu imefarijika. Imefarijika kabisa kwamba angalau nimesema nililolisema, lakini nimevumilia mpaka leo. Mkutano walikuwa hawataki kabisa. Hivi unaniita mimi saa 2 asubuhi, mimi nije ofisini kwako saa 2 asubuhi, wewe unakuja saa 4. Are you serious really?